Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Msanii wa Bongo Flava si mwingine ni Alikiba ameweza kuonyesha rekodi ambayo imefanywa na wimbo wa Mahaba. Wimbo wa Mahaba ushaachiwa mwaka jana, sasa hivi una jumla ya mwaka mmoja katika mtandao wa YouTube na katika maduka mengine ya kuuzia mziki. Lakini Alikiba ameamua kushare takwimu za wimbo huo namna gani ulivyouza katika maduka mbalimbali ya kuuza mziki. Tukianza kusoma hizi takwimu ambazo Alikiba amezishare kupitia kurasa wake wa Instagram. Tuanze na mtandao wa Boomplay. Boomplay imepata streams milioni 47 na laki 8, lakini mtandao wa YouTube wimbo huu umepata jumla ya watazamaji milioni 34, ikiwa audio umeshafikisha jumla zaidi ya wasikilizaji laki 9, lakini video ikiwa na jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 33. Lakini katika mtandao wa Spotify Alikiba amepata streams milioni 2 katika mtandao wa Spotify. Tukija katika mtandao wa Apple, wimbo huo wa Mahaba umepata zaidi ya watazamaji 559,000. Lakini katika mtandao wa Audiomack umepata streams milioni 3 na 108,000. Tukija katika mtandao wa TikTok una jumla ya watazamaji au watumiaji 813,000. So wimbo huo katika mtandao wa TikTok umeweza kufanya vizuri ukiwa na jumla ya watumiaji 813,000. Hiyo ni numbers kubwa sana ambapo wasanii wengi wamekuwa ni ngumu sana kupata numbers kama hizo. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa. Ukiachana hivyo, lakini Alikiba pia ameachia EP yake ambayo inazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii na katika maduka mbalimbali ya kuuzia mziki, akiwa amewashirikisha wakali wengine katika kiwanda chetu cha mziki wa Bongo Flava kama unavyojua Jay Melody, Marioo pamoja na Nandy ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana, hivyo wamehusika katika EP ya Alikiba. So Alikiba anazidi kuonyesha uwezo wake mkubwa sana katika industry yetu ya mziki wa Bongo Flava. Ukiachana hivyo, Alikiba pia ni bosi wa Kings Music. Ndani ya Kings Music utawakuta wakali wengi sana ambao wanapeperusha bendera vyema ya mziki wetu wa Bongo Flava kama vile Ketuga na Vanilla pamoja na Abdu Kiba. So Kings Music inakuwa ni moja ya lebo ya pili hapa nchini Tanzania ambayo inazidi kufuatiliwa zaidi hapa Tanzania. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe.